Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kuna watu wamezifanya ndoa kama biashara, hutafuta mtu mwenye mafanikio na kuanzisha naye mahusiano, kisha hushinikiza wafunge ndoa ili apate uhalali wa kumiliki mali na haki zingine za msingi za ndoa. Sheria ambazo huwa hutambua mwanandoa pale anapotokea shida au mmoja kutoweka. Wapo watu huja na kasi sana, huwa wanafosi sana muoane na mfunge ndoa haraka haraka, hasa ukiwa amekukuta una mali tayari, yaani atahaa sana akitaka muoane rasmi ili awe na haki katika mali ya vitu vyako, si kwa sababu anakupenda, ila amekuja kwa sababu ya mali. Wapo watu anapofariki mwenzake hukimbilia kuficha mali na hati za miliki kuliko kuomboleza. Wapo wengine baada ya ndoa tu huanzisha sekeseke la kuvunja ndoa wapate haki ya mali wasepe, au anatengeneza kifo mtu wake au kesi ambayo itamfanya afungwe maisha yake yote ili awe huru kuzimiliki na kuzitumikia mali zake. Kuna wengine waliofanyiwa madawa watu wao wakachanganyikiwa ili wawe vichaa au wawe wendawazimu na wasiwe na matambuzi wowote ili tu wabaki na mali walizoziona. Kwa hiyo walizoziona mali zao kwao ndiyo kipaumbele chao au hitaji lao kuu. Wapo watu ndoa zimeleta balaa kwao, si neema, vifo, dhulma, visasi na kuchanganyikiwa. Na hisi hili kama halijawahi kutokea wewe, basi ulishawahi kukisikia au lilishatokea kwa jamaa zako, ndugu na marafiki, au kwenye familia yako. Maana hili si jambo geni sana. Hata Ulaya yanatokea haya, hata wachezaji mpira tuliona. Kuna mchezaji mmoja wa mpira tulimuona walifika sekeseke na mke wake wakafikishana mahakamani, lakini bahati mbaya mwanaume alistuka mapema, mali zake zote aliandika jina la dada yake. Wakaenda mahakamani wakavunja ndoa. Alipodai kugawana mali ndipo akakuta kwamba hana chochote, hadi ile nyumba anayokaa ni ya dada yake. Basi tambua kwamba ndoa zina mambo mengi. Usikimbilie ndoa na wala usimsikilize mwanamke anapokuambia tufunge ndoa. Isikilize nafsi yako, unahitaji ndoa, sio yeye anahitaji ndoa. Basi kwa haya machache naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili upate darasa linalofuata.